Yo, what's up everybody? Welcome to EJM TV. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu bwana, utakuwa na feli kinoma noma. Shuka chini kwenye maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeze vizuri kabisa ikifuata na ile alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka EJM TV. Naitwa Drama Pop King, the only king alive, ambaye nakuletea update zote kutoka EJM TV. Eh bwana, what's pop in town right now ni kuhusiana na African Day, siku ya Afrika ambayo ilifanyika tarehe 25 Mei, ni siku ya jana bwana, na mastaa kibao kutoka Afrika waliweza kuperform kwenye show hiyo ambayo imeandaliwa na MTV Base, ili mradi kudonate kwenye swala la corona, kusaidia wakina mama na watoto ambao wasiojiweza kwenye masuala haya ya corona. Lakini kutoka Tanzania bwana, tunamzungumzia Diamond Platnumz, aliwakilisha wanaume vizuri, na Nandy African Princess bwana, naye alifanya yake kwenye African Day. Lakini what's pop, what's pop, what's pop ni kuhusiana na Diamond Platnumz bwana, aliweza kuua kinoma noma kwenye African Day kwa performance yake ambayo aliweza kufanya kwenye nyumba yake, na ngoma ambayo aliweza kuperform ni Jeje, na ngoma hiyo bwana aliperform vilivyo. Diamond Platnumz tunafahamu kwamba kwenye show zake bwana huwa anafanyaga maangamizi, na siku ya jana bwana alituonyesha uwezo wake. Unajua Diamond Platnumz bwana ana mambo yake, mautundu yake. Sasa jana bwana tumeona mauwezo, tumeona maufundi, kila mtu aliweza kuzungumzia na kusifia show Diamond Platnumz na kusema kwamba ndo show ambayo ilikuwa inanoga na performance yake ilikuwa ni kali sana kutoka Afrika. Lakini tukibaki na Diamond Platnumz, watu tunafahamu kwamba sasa hivi WCB Wasafi wanatamba na kibao chao cha Karantini na mastaa kibao ambao wapo kwenye Wasafi, tukimzungumzia Queen Darleen, Official Zuchu, tunamzungumzia Rayvanny, Lava Lava na Diamond himself, wote walikuwa kwenye ngoma hiyo ya Karantini, na sasa hivi ndio ngoma ambayo kila sehemu ukipita unasikia Karantini, Karantini, na imeblow mind za watu wengi, na kila mtu anazungumzia ngoma hiyo kipekee yake. Imekuwa ni worldwide track, maana United States imeshika namba 40, lakini kwa Canada imeshika nafasi ya 36, kwa Tanzania bwana ni namba 1, nani mwingine ya kumshusha? Lakini Karantini zimeanzisha challenge zake kwenye TikTok, na watu wengi siku hizi ukiingia TikTok nini unakuta masuala ya karantini, karantini, stick in quarantine bwana. Rais wa lebo WCB Wasafi na bosi mwenyewe Diamond Platnumz Simba ametangaza kuwa na Wasafi Quarantine Festival ambayo itafanyika mwaka huu 2020, na ametweet kwenye ukurasa wake wa Twitter na kusema kutakuwa na show hiyo ya Wasafi Quarantine Festival, lakini tarehe husika haijatajwa. So kaa karibu na EJM TV, tutakujuza ni tarehe ngapi na itakuwa ni lini show hiyo ya Wasafi Quarantine Festival itafanyika. Itakuwa ni festival kubwa sana. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz hataki fursa zimpite. Hii ni EJM TV, inaitwa Drama Pop King, the only king alive. Kama hujasubscribe bwana, utakuwa na feli kinoma noma. Shuka chini kwenye maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeze vizuri kabisa, ikifuatana na ile alama ya kengele, utakuwa unatisha kinoma noma. Ni Drama Pop King, the only king alive. Tembelea Instagram account yangu, Twitter na Facebook yangu at Drama Pop King without a space. Tukutane wakati mwingine bwana, mimi nakuaga kama hivi. Bye bye. Yo, what's up everybody? Welcome to EJM TV. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu bwana, utakuwa na feli kinoma noma. Shuka chini kwenye maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeze vizuri kabisa ikifuata na ile alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka EJM TV. Naitwa Drama Pop King, the only king alive, ambaye nakuletea update zote kutoka EJM TV. Eh bwana, what's pop in town right now ni kuhusiana na African Day, siku ya Afrika ambayo ilifanyika tarehe 25 Mei, ni siku ya jana bwana, na mastaa kibao kutoka Afrika waliweza kuperform kwenye show hiyo ambayo imeandaliwa na MTV Base, ili mradi kudonate kwenye swala la corona, kusaidia wakina mama na watoto ambao wasiojiweza kwenye masuala haya ya corona. Lakini kutoka Tanzania bwana, tunamzungumzia Diamond Platnumz, aliwakilisha wanaume vizuri, na Nandy African Princess bwana, naye alifanya yake kwenye African Day. Lakini what's pop, what's pop, what's pop ni kuhusiana na Diamond Platnumz bwana, aliweza kuua kinoma noma kwenye African Day kwa performance yake ambayo aliweza kufanya kwenye nyumba yake, na ngoma ambayo aliweza kuperform ni Jeje, na ngoma hiyo bwana aliperform vilivyo. Diamond Platnumz tunafahamu kwamba kwenye show zake bwana huwa anafanyaga maangamizi, na siku ya jana bwana alituonyesha uwezo wake. Unajua Diamond Platnumz bwana ana mambo yake, mautundu yake. Sasa jana bwana tumeona mauwezo, tumeona maufundi, kila mtu aliweza kuzungumzia na kusifia show Diamond Platnumz na kusema kwamba ndo show ambayo ilikuwa inanoga na performance yake ilikuwa ni kali sana kutoka Afrika. Lakini tukibaki na Diamond Platnumz, watu tunafahamu kwamba sasa hivi WCB Wasafi wanatamba na kibao chao cha Karantini na mastaa kibao ambao wapo kwenye Wasafi, tukimzungumzia Queen Darleen, Official Zuchu, tunamzungumzia Rayvanny, Lava Lava na Diamond himself, wote walikuwa kwenye ngoma hiyo ya Karantini, na sasa hivi ndio ngoma ambayo kila sehemu ukipita unasikia Karantini, Karantini, na imeblow mind za watu wengi, na kila mtu anazungumzia ngoma hiyo kipekee yake. Imekuwa ni worldwide track, maana United States imeshika namba 40, lakini kwa Canada imeshika nafasi ya 36, kwa Tanzania bwana ni namba 1, nani mwingine ya kumshusha? Lakini Karantini zimeanzisha challenge zake kwenye TikTok, na watu wengi siku hizi ukiingia TikTok nini unakuta masuala ya karantini, karantini, stick in quarantine bwana.
Rais wa lebo WCB Wasafi na bosi mwenyewe Diamond Platnumz Simba ametangaza kuwa na Wasafi Quarantine Festival ambayo itafanyika mwaka huu 2020, na ametweet kwenye ukurasa wake wa Twitter na kusema kutakuwa na show hiyo ya Wasafi Quarantine Festival, lakini tarehe husika haijatajwa. So kaa karibu na EJM TV, tutakujuza ni tarehe ngapi na itakuwa ni lini show hiyo ya Wasafi Quarantine Festival itafanyika. Itakuwa ni festival kubwa sana, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz aachagi fursa zimpite. Hii ni EJM TV, inaitwa Drama Pop King, the only king alive. Kama hujasubscribe bwana, utakuwa na feli kinoma noma. Shuka chini kwenye maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeze vizuri kabisa, ikifuatana na ile alama ya kengele, utakuwa unatisha kinoma noma. Nite Drama Pop King, the only king alive. Tembelea Instagram account yangu, Twitter na Facebook yangu @DramaPopKing without a space. Tukutane wakati mwingine bwana, mimi nakuaga kama hivi. Bye bye.